Cares for you.
Hii ni hadithi ya wacheza dansi wa mtaani Nairobi.
Jonte, MTZ, Balotelli, Ras, Moha, Bosco, Gidi.
Asiye na makao, njaa, lakini wana matumaini. Wanaomba siku moja talanta yao itawaondoa mitaani. Jina langu ni Nicky Wambugu. Mimi ni mtengenezaji filamu kutoka Kenya. Mara ya kwanza kukutana na vijana hawa mitaani ilikuwa miaka 2 iliyopita. Wanajiita The Street Family Dance Crew. Wanaishi kwa kucheza dansi nje ya vilabu vya usiku Nairobi, wakitumaini kuzawadiwa. Ni kinyume cha sheria na huwa katika hatari ya kukamatwa, lakini wanabahatisha. Baadhi ya usiku huwa bora kuliko mwingine. Usiku huu si mzuri.
Ni 49.
Kila mmoja ana hadithi yake, lakini hii ni ya Gidi.
Mi bado dance iko kwangu, unaona? Iko kwa damu. Yaani hiyo kitu sijui nikanilaniwa nayo, juu iko kwa damu, yani mimi na feel tu niko fresh, yani hata nisipita mahali hivi nisikie ngoma, nisikie tu nisimame hapo hivyo nianze kudance kaa chizi mwenyewe, lakini ni kitu tu iko kwa damu, yani niko addicted nao, unaona?
Gidi alikuja jijini Nairobi miaka 10 iliyopita akiwa na miaka 9.
Mimi maisha yangu ilikuwa mbaya. Hiyo kitu ikaniuma sana, nikasema hata hapo sitawahi rudi tena. Nimeenda nikaendanga hivyo.
Gidi alijiunga na genge la vijana wa mitaani na kutembea kilomita 400 hadi jijini Nairobi.
Hiyo safari ilikuwa na challenge mob, sababu tulitoka Kitale tulikuwa vijana karibu 10 na kitu. Kumi kumi tunaenda tunakula miwa barabarani, tunatembea, hakuna kitu cha kukula, hakuna maji. Kuna sehemu yani ulikuwa unapata maji barabarani, ile maji chafu ile, unajua kuna barabara ya mchanga kule. Maji inakaa kama chai imekuwa majani nyingi yani.
Hatimaye walipofika Nairobi, Gidi alijiingiza katika maisha ya uhalifu kabla ya kukutana na wacheza dansi wa Family Dance Crew.
Hiyo dance ndio kitu yani inaweza nitoa pali niko, level niko. Niliona kitu inaweza nitoa pali niko, nipeleke level ingine. Ndio nikaona tu niendelee na dance kuliko kukua kibebia watu hiyo kupigwa pigwa, kushikwa shikwa.
Lakini maisha mitaani ni magumu mno.
Hiyo ni mkate nzima. Cheki, hiyo ni mkate nzima. Walai na haijafunguliwa. Eh, huyu ni Mluya walai. Full bread.
Mara ya kwanza vijana hawa hulazimika kula kutoka majalalani. Wakati mwingine walinzi katika hoteli zilizo karibu huwapa mabaki ya vyakula. Leo wacheza dansi wanamotisha, wamepata mwaliko wa kudansi kwenye kituo kimoja cha televisheni. Lakini maisha mitaani sio maandalizi mazuri kwao.
Respect to G Money for the link up. Pirate the Love Child alongside Bad Girl Cecile.
Kipindi cha Turn Up kimezindua talanta za watu wengi mashuhuri. Gidi na kikundi chao wanafanya kadri ya uwezo wao.
Nairobi and Kingston combination.
Ni wiki chache baada ya kuonekana kwenye runinga, lakini hakuna lolote lililobadilika kwa vijana hao. Maisha ya mitaani yanaendelea kuwa changamoto kwao, hayatabiriki na magumu.
Ama utajipata maybe umepita hapo umepata na simu ya mtu, tena akili ambaye ikuingie.
Sibahatishi kuhusu mwenendo wa Gidi na wenzake, wote wamewahi kukamatwa na polisi. Hata hivyo, ninaamini wanajaribu kuboresha maisha yao.
Sitawahi guza mali ya mtu, sitawahi iba. Bora niende nikafanye kazi, nikadance tu, hata kama pesa itakuwa kidogo, niridhike na hiyo.
Lakini but ilikuja ikafika tena dance yenyewe bado pesa hakuna.
Ili kuepuka kamata kamata kwa kulala mitaani, Gidi huelekea kwenye kitongoji duni cha majengo karibu na jiji.
Mimi nikihustle nikipata do, siwezi kaa tao juu tao na risk. Tao anytime. Huku ni kama hivi kije kwa movie majengo yani. Yaani movie ni sehemu watu wana watch movie, unaona? Mtu kama aka screen yake pale. Watu wanakam, unalipa kama mbao, 10, chwani, una watch movie. Sasa ndio mimi kama mimi ulipa hapo chwani, nione kuliko nione movie na usingizi majaa. Siwezi nika watch, sina bidii nimejiekelea hapo kwa hizo viti.
Niliporudi kukutana na vijana hawa, Gidi hakuwepo. Walinieleza alikuwa amelala katika bustani iliyoko katikati ya jiji polisi walipomkamata. Baada ya saa 4 kizuizini, Gidi na rafiki yake Masai walipandishwa kizimbani.
Makosa mawili nyinyi wawili. Kosa la kwanza ni huko Kenyatta Avenue mlitupa karatasi zile za nailoni kwenye chakula, kweli ama si kweli?
Pia walikabiliwa na kosa la pili la kupinga kukamatwa na kupigana na polisi ambayo walikataa.
After jaji anipigia fine, juu mimi nilikuwa najua ni kama tu life yangu ingeisha tu jela, yani ingegrow ya jela tu, juu nilikuwa naona siwezi tena kuja tena kuendelea na kitu kama dance, ndio ilikuwa inanikwaza roho mpaka nilikuwa nalia.
Gidi amekuwa mahabusu kwa wiki 3. Leo atajua hatima yake.
Nasikia amesema koti imewasamea, msirudie kufanya hivyo tena. Nikasema kumbe God ako na sisi, tukaachiliwa tukawa kwa huru sasa.
Baada ya kuwa huru tena, Gidi anarejea kucheza dance. Lakini wakati tu hali inapoanza kuwa bora, janga linatokea. Tena wakati huu inakuwa janga.
Fellow Kenyans, let us work together to prevent the spread of this virus, to protect life in Kenya.
Janga la COVID ilikuwa pigo kubwa kwa kikundi hiki. Vilabu na kumbi za starehe vilifungwa. Matokeo yake ni kuwa hakuna kucheza dansi tena wala hakuna kulipwa.
Juu mimi niliona life yangu vile dance imeisha hivyo kila kitu, na maisha yangu imerudi kama kitambo kabisa sasa, kwa chokora kabisa sasa na magamu.
Ninawasikitikia vijana hawa, lakini wanaibuka na mbinu mbadala. Badala ya kudensi ili kupata hela, wanaanza kuegesha magari kwa malipo. Hili pia ni kinyume cha sheria, lakini tena wanaendelea tu. Ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu ugonjwa wa COVID-19 kutibua ndoto za rafiki zangu za kuwa wanadensi mashuhuri, huku wakikadiria hasara ya ndoto yao ya kudensi kitokomea. Wanapata habari njema. Mwanamuziki wa kufoka wa Kenya Kolo amewaalika vijana hawa kushiriki katika video ya nyimbo yake mpya.
The rap version IE, FYI.
Gidi na vijana hao wamerejea kwa kishindo katika dance.
Make you carry me, we go, carry go. Make you carry me, we go, carry go.
Even to your old age, I am he.
Wanafanya mazoezi kwa nguvu kubwa ambayo sijaona tangu waonekane kwenye runinga takriban miaka 2 iliyopita.
Deliver you. Therefore humble yourself under the almighty hand of God.
Hadi nikiangalia video hivi nikabambika, nikaona dance imerudi. Ila sasa ni Mungu tu anajua mbele hapo, sijui nini itakuwa next. But nilibambika sana hiyo kitu kaa hiyo. Yaani alinikumbusha mbali sana. Mimi huona hiyo video inanikumbusha mbali, huwa inanipea hope.
Imani nagundua ndiyo inayowapa vijana hawa msukumo. Je, kikundi hiki cha Street Family Dance Crew kitaweza kufanikiwa? Nani ajuae, lakini natumai watafanikiwa.